Kwa majina naitwa Christopher Edson Sengo. Mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo letu la Mbeya Vijijini, ambaye nimechaguliwa kupitia uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Niko hapa katika kujaribu kuzungumza na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia na wananchi kwa ujumla ndani ya jimbo hili la Mbeya Vijijini na popote ambapo sauti hii pia pamoja na picha hii inaweza ikawafikia Watanzania wenzangu. Lakini awali ya yote nichukue nafasi hii adimu kuwashukuru wanachama wa chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wajumbe kupitia kata mbalimbali za jimbo hili la Mbeya Vijijini ambalo lina kata 28 ambao walishiriki kikamilifu katika uchaguzi ambao tumeufanya tarehe ambayo nimeitaja hapo awali, tarehe 27, kwamba walihudhuria na uchaguzi ukafanyika kwa amani na kwa ushirikiano wa kutosha, hata tukaweza kupata viongozi wetu wote ndani ya jimbo hili la Mbeya Vijijini. Katika uchaguzi huo tulipata mwenyekiti wetu wa jimbo Mheshimiwa Getruda Japhet Lengesela, tulimpata katibu, nikapatikana pia mimi ambaye ni katibu mwenezi wa jimbo hili. Sasa nitatamani zaidi nizungumzie kwa nafasi yangu mimi kama katibu mwenezi wa jimbo hili. Baada ya uchaguzi kufanyika, sasa tunalo jukumu moja tu ambalo tutahakikisha sisi kama viongozi, hasa kwa nafasi yangu mimi kama katibu mwenezi, kwamba ninatembea kata kwa kata na hata kijiji kwa kijiji kuhakikisha kwamba tunahamasishana sisi kama wanachama kujisajili zaidi katika zoezi zima la kutambuana kidigitali ili kufahamiana wanachama katika mfumo huu wa kidigitali, kwa kutambua kwamba mbele yetu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024, pindi tu Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakapokuwa imetangaza, ili tuweze kushiriki kadiri maelekezo kutoka ngazi ya juu itakavyokuwa imeturuhusu. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi kama sisi hatuwezi kutambuana kwamba kwa kila kitongoji labda tuko wanachama wangapi, kwa kila kijiji tuko wanachama wangapi, hatimaye hata kwenye kata. Kwa ni jukumu letu sisi kutambuana, kufahamiana, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi tunahakikisha kwamba tunafahamu wanachama tuko wangapi na tunakwenda kutafuta kula ngapi ambazo tunahitaji ziweze kutunga mkono ili kuweza kushika uongozi kwa nyadhifa zote katika serikali za mitaa. Na ndani ya jukumu hili ni pamoja na kuhamasisha sasa sisi wanachama wote kuhakikisha kwamba tunabaki kuwa wamoja, tunashikamana, tunapendana, tunashirikiana katika hali zote kwa namna yote, pakiwepo mshikamano, pakawepo umoja, pakawepo na upendo sisi kwa sisi, tutakwenda kuyafanya mambo makubwa ndani ya jimbo letu hili la Mbeya Vijijini. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania wenzangu, wana jimbo la Mbeya Vijijini, kwamba watupe sapoti, watuamini kwamba tunaweza kufanya kazi hii na kwamba kwa sasa tuna nafasi moja tu ambayo tunahitaji kuhakikisha kwamba tuna jambo moja la kuunganisha nguvu yetu ya umoja kama wana jimbo la Mbeya Vijijini, wananchi kwa ujumla, kwa sababu mimi kama katibu mwenezi, wakati tunafanya uchaguzi tulikuwa tunafanya uchaguzi kumpata mtu ambaye atakuwa katibu mwenezi wa jimbo hili ambaye anaweza akabeba dhamana ya chama kwa ajili ya kwenda kwa wananchi ili kushawishi wananchi wale ambao hawakuwa upande wa chama chochote, hata wale ambao pengine wanaweza wakawa wako chama kingine, kuingia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa kama katibu mwenezi, jukumu langu mimi ni kuwaunganisha Watanzania wote kwa ujumla, ambao wana chama na ambao hawana chama, wana itikadi hawana itikadi, kwa kuhakikisha kwamba wanakiunga Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika uchaguzi.
Uchaguzi ambao uko mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia hata katika uchaguzi ambao utakuja mwaka kesho, uchaguzi mkuu 2025. Na si tu jukumu letu kwamba kuchukua serikali za mitaa, jukumu la chama chochote na malengo ya chama chochote cha siasa ni kuchukua dola. Kwa na sisi tutahakikisha kwamba kama chama tunatembea mtu kwa mtu, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kuhamasisha wananchi wote watuunge mkono, watupigie kura, wawe sehemu ya chama hiki. Katika nguvu ya umoja na mshikamano, tunaweza tukalikomboa taifa letu, tunaweza tukawa sababu ya kuwa chama tawala katika nchi yetu.